Tenga siku uje Namonge, kutana na wafugaji. Haikubaliki kulisha mazao ya wakulima. Wakulima wanahangaika, hilo ndio jasho lao. Wakulima wanahangaika kwa sababu wanahitaji kupata maendeleo. Wako wafugaji wengine wanalisha usiku. Mwenye shamba anaamka asubuhi, hamjui atalilisha shamba lake. Sasa wale wafugaji wachache wakorofi na wale wafugaji wengi ambao wanatii, wale wafugaji wengi wanaotii waweze kuwabainisha wale wanaofanya vitendo viovu dhidi ya wakulima, ili tuchukue hatua. Kama anaona kufuga ameshindwa, basi naye aingie kwenye kilimo cha mashamba mbalimbali.
Sasa hivi wametoka porini kuja kutuharibia mazao yetu. Wanaharibu, halafu wanachimba viazi wanapa ng'ombe. Hivi wanategemea nini? Nikienda kumuomba hata mbolea hata nusu debe, ananiambia ni ya kununua. Manufaa yangu mkulima ni nini na wafugaji? Yaani cha kuwasihi mimi nikimkuta hata kwenye shamba langu lililochimba ataajibika, kwa sababu sio shamba lake, ana mifugo na yeye ana shamba lake, achungie humo humo.
Swala la malisho ni kweli ni changamoto, na katika moja ya kitu ambacho tuliomba maeneo serikali kuu kuweza kuongezewa ni pamoja na swala hilo la malisho. Ila kwa sasa hivi hatua ambazo tunazichukua ni kuelimisha wananchi wetu waweze kuheshimu kila mwananchi kazi zake za kuchumi zinazomuingizia pesa. Mfugaji amheshimu mkulima na mkulima amheshimu mfugaji. Kwa hiyo hilo tunalifanya kwa kutoa elimu kwa wananchi wote, wafugaji na wakulima.
Wafugaji wanapenda kutusumbua sana katika mazao, kuchungia kwenye machungio usiku kwenye mazao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba tusaidie kwa kuwa ngazi ya juu waache mamlaka makubwa ya kuweza kutusaidia sisi kama wakulima wanyonge hapa Namonge. Wapo wafugaji ambao ni wanakuja kutoka hawa watusi kutoka ng'ambo, kwa kweli wanapokea hawa, wanawapokea.